Katika jina la Yesu. Tuketi. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante tena wakati mwingine ambao Bwana tunakuja mbele zako katika neno. Roho Mtakatifu tunakusihi ukatwae katika yale yaliyo Kristo Yesu na kutupasha habari zake, iwe faida kwa kanisa lako katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno ambalo tunakwenda kulisikia mchana wa leo ni chini ya kichwa kisemacho maana wao ni chakula kwetu. Maana wao ni chakula kwetu. Hesabu sura ile ya 14, kitabu cha Hesabu na mstari ule wa 9. Hesabu sura ya 14 mstari wa 9. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya aliyazungumza Kalebu. Yuko kijana mmoja ambaye anaitwa Kalebu mwana wa Yefune ambaye alizungumza maneno haya. Yeye alikuwa mmoja wapo kati ya wapelelezi ambao Musa aliwatuma kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi. Wakatumwa waende wakaiangalia nchi kwamba ni nchi ya namna gani, alafu wazilete taarifa baada ya kuwa wameipeleleza. Na ni wakati ule ambao Mungu aliwatoa wana wa Israeli kule Misri chini ya utumwa. Hapo mwanzo kabla alimtokea Musa na akamtuma maalum, baada ya kuwa amemwambia kwamba amesikia kilio na ameyaona mateso ya wana wa Israeli. Sasa anamtuma yeye akawatoe wana wa Israeli Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 3. Biblia, kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 8. Wakati huu tunaona hapa Musa akiwa anatumwa na kuagizwa na Mungu juu ya kuwatoa Wanaisraeli kule Misri. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Tunaona hapa Mungu akimwagiza Musa kwamba yeye Mungu ameyaona mateso ya watu wake, na kwamba umefika wakati wa kuwatoa watu hao katika maumivu walionayo, awapeleke katika nchi nyingine, nchi ya ahadi. Na tunaona hapa Mungu akisema ameshuka ili awaokoe na mikono ya Misri, awapandishe katika nchi ile, hata nchi njema. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali. Maana yake ni nini? Wokovu wetu unafananishwa sana na safari ya wana wa Israeli kule Misri, kwamba Mungu anapotuokoa ni kama vile kutolewa katika mikono ya Wamisri, anatutoa katika utumwa wa shetani, na Mungu anakusudia kutupandisha kutoka mahali tulikuwepo, atupandishe hata katika nchi njema, katika nchi iliyo njema. Kisha anasema pana nchi ijayo maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ijayo maziwa na asali. Mungu ametuokoa.
Wokovu huu hatima yake sio mbaya. Ni Mungu ambaye anatuwazia mema, analo kusudi lililo jema kabisa katika maisha yetu, kinyume na watu wengine jinsi ambavyo hawajui. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na mstari wa 5. Atakuleta Bwana Mungu wako uingie nchi waliomiliki baba zako, nawe utaimiliki. Naye atakutendea mema na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako. Ni Mungu ambaye anapotupeleka anataka kututendea mema, anataka kutumilikisha, anakusudia kutubariki. Huo ndio mpango wa Mungu, kwamba maisha ya wokovu ni maisha ya kutuleta katika mema. Mungu atutendee mema, Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema anatutoa Misri kwenye maisha ya dhambi, maisha ya uovu, maisha ya kutumikishwa, maisha ya kuonewa, maisha ya kukaa katika vifungo, maisha ya kutabishwa na nguvu za giza, za kutabishwa na shetani na mawakala wake wachawi. Mungu anatutoa katika nchi hiyo atupeleke katika nchi nyingine iliyojaa maziwa na asali, nchi yenye unono, nchi isiyopungukiwa na kitu, maana ni mahali alipo yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo ambalo Mungu analolizungumza hapo kwamba ametukusudia mema. Lakini sio hilo tu. Mungu pia anasema alimtuma Musa si tu kwamba tutoke katika mateso, lakini pia tujue ya kwamba katika kutoka Misri kwenda Kanaani, kwenda nchi ya ahadi, kwenda katika nchi ijayo maziwa na asali, hapo katikati wako maadui, wako maadui, yako mataifa mengine ambayo yanakaa katika nchi hiyo. Sio kwamba ni nchi ambayo haikaliwi na watu, hapana, ni nchi inayokaliwa na watu. Anasema yuko hapo Mkanaani, yuko Mhiti, yuko Mwamori, Mperizi, Mhivi na Myebusi. Yako mataifa mengine, yako mataifa mengine ambayo Mungu atayaondoa ili watu wake wakae hapo. Ilikuwa hivyo, si habari tu iliyoko katika Biblia, hapana. Kule Mashariki ya Kati, kule Israeli tunakokujua leo, hivyo vita tunavyovisikia mpaka leo havijaisha kati ya Palestina na Wayahudi. Ni nchi ambayo Mungu aliwapeleka pale Waisraeli, lakini ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa inakaliwa na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hao ambao wanatajwa na ndio ambao wako mpaka leo wao Wafilisti au Wapalestina, ndio ambao ni Wafilisti katika Biblia. Hawaitwi Wapalestina, wanaitwa ni Wafilisti. Ni taifa ambalo lilikuwako kabla Israeli hawajafika mahali pale. Vile vita vinavyopiganwa leo watu wengine hawaelewi vita vile. Ni kweli kwamba Mungu aliwatoa Wafilisti pamoja na mataifa ya mengine ambayo yanatajwa hapa, waliondolewa eneo lile ili wakae watu wake pale, lakini watu hao wako mpaka leo, na ndio maana vita vile bado viko vinaendelea, wanapigania mahali pao ambapo Mungu aliwaidia wana wa Israeli kwamba angewatoa hapa hayo mataifa yenye nguvu kuliko wao ili wakae katika nchi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo halisi ambalo liko mpaka leo wakati huu tunapozungumza, lakini lina maana nyingine iliyo tofauti katika maisha yetu ya kiroho. Amen. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 15, alafu wa 17, halafu wa 19 mpaka 20. Kutoka sura ya 3 mstari wa 15, alafu mstari wa 17, alafu 19 mpaka 20. Mstari wa 15. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Mstari wa 17 sasa. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Mstari wa 19 mpaka 20. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaeleza kwamba hao watu hawatakubali, hayo mataifa hayatakubali. Ndio hao wengine ambao wako mpaka leo Palestina wanafanya vita, hawatakubali. Lakini kwa mkono wangu wa nguvu nitatenda ajabu zangu, baadaye watawapa ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Farao hatakubali, wa Misri hawatakubali. Na tunajua jinsi ilivyokuwa kwamba hata baada ya kutoka, baada ya mapigo yale 10, Farao akakubali, akawaachilia waondoke. Lakini tunajua jinsi ambavyo baadaye alikusanya tena majeshi yake akawafuatia nyuma wana wa Israeli. Mungu akafanya tena muujiza mwingine, akawakukutia mbali katika bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo kwamba katika maisha yetu ya kiroho tulio nayo, adui hatakubali tutoke katika himaya yake. Shetani hatakubali wewe utoke katika maisha ya giza ulio nayo. Ndio maana mpaka leo unaweza kuona ziko roho zinakufuatilia, yako mambo yanakufuatilia. Umeokoka kweli, ni kweli umetoka Misri, lakini maandiko yanasema kwamba mfalme huyo hatakubali kuwaachilia. Ndio maana sio ajabu bado umetoka huko, unampenda Yesu, umeokoka, lakini kuna vitu vinakuvuta, kuna vitu vinakuvuta bado, vinakufuatilia bado, ni mtu wa kuanguka anguka. Ujue adui hatakubali kukuachilia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe unajua na wewe mwenyewe usimame hali ukijua ya kwamba shetani hatakubali, huyo mfalme hatakubali wewe utoke Misri, ati unakwenda katika nchi ya ahadi ijayo maziwa na asali. Adui hatakubali, na wengi watazuiwa na adui, hawataingia, maana adui huyo hakubali, huyo mfalme hakubali. Bado atawang'ang'ania watu, atawang'ang'ania katika maisha yao, katika maovu yao, atakung'ang'ania. Ndugu yangu, lazima ujue mahali pa namna hiyo ni kwa msaada wa Mungu. Nasema ni kwa msaada wa Bwana, kama jinsi ambavyo ilikuwa ni kwa msaada kwa Bwana kwa wana wa Israeli, kwa sababu Mungu alifanya mapigo yale 10 ya ajabu, ndiyo Farao kukubali shingo upande kwamba waondoke. Na hata walipoondoka bado yeye mwenyewe tena akawafuatilia nyuma nyuma akisema, nimefanya nini kuwaruhusu watu waondoke? Lazima niwarudishe. Utawezaje wewe kushinda mwenyewe? Jihoji mwenyewe. Utawezaje kumkatalia mfalme huyu wewe kwa nguvu zako kwamba hutaki kurudi? Ndio maana wengi wanarudi nyuma. Wengi wanarudi nyuma kwa sababu hawajui kwamba adui huyu amesema kwamba hayuko tayari kuruhusu. Ni pale ambapo mtu anamtegemea Mungu, ni pale ambapo mtu anashikamana na Bwana, anakuwa ni mtu wa kumwomba Bwana, anakuwa ni mtu wa kushikamana naye, kama maandiko yanasema kwamba tushikamane na huyo Bwana, tutembee pamoja naye. Yeye ndiye anayetusaidia, sisi wenyewe hatuna uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukatalia matakwa yake kwa sababu ana nguvu kuliko sisi, ana uwezo kuliko sisi. Na kwa sababu hiyo lazima tujue Lazima tufahamu kwamba tunahitaji msaada wa Mungu. Unawezaje kushinda? Unawezaje kuendelea pasipo yeye kukushika mkono, pasipo yeye kukusaidia? Ni jambo ambalo haliwezekani. Ndio Bwana akasema, najua, Mungu anajua, nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazozifanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Unapoona umeokoka namna hiyo, ni kwamba Mungu amekupigania na adui akakubali kukuachia, akatoa ruhusa kwamba uende uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huo sio mwisho, sio mwisho, bado vita vinaendelea. Amen. Ndio, vita bado vinaendelea. Musa akasemaje? Musa akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Hawataniamini. Bado wako watu ambao wanapata ujumbe wa neno la Bwana na wanaona kabisa kwamba ni Mungu na wanaamini kwamba ni Mungu, lakini bado hatuamini neno. Unajua, Mungu anaposema kwamba hawataamini, tunahesabika kwamba tumeamini neno pale ambapo sisi tumechukua hatua stahiki, sio kwa kusikia alafu sema moyoni, ninaamini. Baada ya kusikia, kama umeamini, umechukua hatua ipi? Bado hataamini. Kama jinsi ambavyo tunaambiwa kwamba mtu awaye yoyote yule ambaye atakuwa ni mwovu, mtu yoyote yule ambaye atakuwa ni mwenye dhambi ataokoka, lakini bado mtu huyu hata utafuta utakatifu, hata tafuta kuwa na amani na watu wote. Biblia inasema kwamba mtu wa namna hiyo hatamuona Mungu. Angalia jinsi ambavyo watu hawaliamini neno hilo. Maana Biblia inasema hivyo kwamba tufanye bidii kuwa na amani na watu wote na kutafuta utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hatamuona Mungu. Wangapi wanaliamini hili neno? Waebrania 12:14. Waebrania sura la 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Yaani katika hao watu waliookoka, kama hawatatafuta kuwa na amani na watu wote, kama hawatatafuta kwa bidii kuwa na huo utakatifu, hakuna kumwona Mungu. Hakuna kumwona Mungu. Watu hawaamini. Kama wangalikuwa wanaamini, tungaliwaona watu wakiwa wanatafuta kuwa na amani na watu wote kwa bidii. Tungaliwaona watu jinsi ambavyo wangaliutafuta huo utakatifu kwa bidii, lakini hawaamini. Watu hawaamini na wanaendelea kuishi maisha ya kawaida kana kwamba kila kitu kipo sawa sawa. Hiyo ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani ni safari ya kwetu sisi katika ulimwengu wa roho, kutoka katika utumwa wa dhambi hata kuingia katika ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Mambo yale yale yaliyotokea safarini, katika safari ya wana wa Israeli, mambo yayo hayo ndiyo yanayotokea kwetu. Yale yale yaliyowapata yakawatokea, yayo hayo ndiyo ambayo yatatupata na yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kulifahamu hilo. Kwa mfano, wana wa Israeli walipokuwa wanaendelea na safari, katikati yao walitokea wengine wakaasi, wakamwasi Musa, wakamwambia Musa, umezidi. Yaani wewe tu kila siku, kila siku ni wewe tu. Sasa unajikuza mwenyewe na kujifanya ni wewe uko karibu sana na Mungu, eh? Na sisi sasa ifike zamu yetu na sisi. Wewe ukae chini na sisi tuwaongoze wana wa Israeli. Walikuwa ni wana wa Kora hao. Wakaanza kuleta ubishi, wakaanza kuwa waasi, eh? Wakaanza kuwashawishi na watu wengine. Ndivyo ilivyo hata ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa kuna kuwaga na watu wanakuwa waasi, Wanaanza kuwasemeza watu kinyume na Musa, kinyume na mchungaji. Oh, unajua mchungaji amezidi. Unajua ni hivi na hivi. Nakumbuka wakati fulani hapa nikasikia, unajua hii mchungaji kila siku anasimama mwenyewe pale madhabahuni hivi. Yaani sisi wote huko tuna roho wa Mungu wote. Kila siku yeye tu. Sasa si siku moja moja basi na sisi huko angekuwa anachagua mtu mmoja na yeye anasimama na yeye anahubiri. Yaani sisi wote hatujui Biblia. Haikuanza leo. Ilikuwa hivyo hata nyakati za Musa na wana wa Israeli. Wakainuka wakasema haiwezekani. Angalia Biblia yako. Kitabu kile cha Hesabu sura 16 mstari wa 12 mpaka 14. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 16 mstari ule wa 12 mpaka mstari wa 14. Kisha Musa akatuma kuwaita Dathani na Abiramu wana wa Eliabu, nao wakasema, hatuji sisi. Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Unaona watu hawa, wakati Mungu alisema kwamba anawatoa Misri kuwapeleka katika nchi iliyojaa maziwa na nini? Na asali. Sasa wao wanasema hivi, Musa ndio amewatoa kwenye nchi iliyojawa na maziwa na asali, amewaleta jangwani ambako hamna kitu. Yaani Misri ndio kuna maziwa na asali, lakini huku anakowapeleka Musa, huku ni jangwani, hakuna maziwa, kuna asali, kuna chochote. Mstari wa 13. Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Yaani kwamba Musa amejipachika mwenyewe, anajifanya kuwa mkuu. Sio Mungu amemchagua. Mstari wa 14. Kisha hukutuleta katika nchi iliyojawa na maziwa na asali, wala hukutupa ardhi, wala hukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Yaani Musa yani kwamba anataka kuwatesa watu hawa. Je, wanataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatuji. Hatuji. Ukisoma habari hii, Biblia inasema kwamba Musa alikasirika. Maana kwani ni kweli kwamba yeye anajikuza yeye mwenyewe? Ni kweli kwamba amewatoa watu Misri, nchi iliyojaa maziwa na asali, amewapeleka jangwani? Ni kweli anaenda kuwatoboa macho? Anaenda kuwaua huko? Si Mungu aliyemtuma yule ambaye alimtokea kule alipokuwa machungani. Biblia inasema kwamba Musa alikasirika. Alipokasirika, Mungu na yeye akaingilia kati. Alipoingilia kati, watu wale, Mungu yeye mwenyewe akasema nitengeni hao watu, wana wa Kora hawa. Na mwisho watu wale walikufa kifo kibaya. Maana maandiko yanasema kwamba ardhi ilifunuka. Walipokuwa wamesimama pale, ardhi ikafunuka. Ilipofunuka wakatumbukia wote, alafu ikajifunga. Moto ukawafuatilia huko huko chini. Walikuwa ni watu wapatao 250 hivi, watu ambao walikuwa wameasi katikati ya safari ya kutoka Misri kwenda Kanaani. Lakini hiyo ikawa ni shida, ikawa ni shida ambayo ilisababisha Mungu sasa watu wale safari ile iwe ni safari ya kuzunguka zunguka, na ikachukua miaka 40. Hii miaka 40 ya kutoka Misri kwenda Kanaani ni muda ambao Mungu aliutumia kuhakikisha kwamba waasi wote hawaingii Kanaani, wanafia njiani wote. Hakuna atakayeingia nchi ile ya ahadi iliyojaa maziwa na asali. Na hawa watu wote ambao walionyesha mashaka na kutokuamini wakainuka kinyume na Musa, Mungu akasema wao wote hawataingia, wote watafia jangwani. Watakaoingia kule ni wale tu ambao watakuwa wametii na kuamini. Yoshua sura ya 5 mstari wa 6.
Kitabu cha Yoshua sura ya 5 na mstari ule wa 6. Kwa kuwa wana wa Israeli walitembea muda wa miaka 40 barani, hata hilo taifa zima, yaani watu waume waendao vitani waliotoka Misri, walipokuwa wameangamia, kwa sababu hawakuisikiza sauti ya Bwana, nao ndio Bwana aliwaapia ya kwamba hata waacha waione hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao kwamba atatupa sisi, nchi ijayo maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Safari yetu ni safari ya imani. Kama ni safari ya imani, tujue katikati ya safari hii tutakutana na mambo mazito, tutakutana na vita, tutakutana na Wakanaani na Wahiti, tutakutana na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, tutakutana na vikwazo mbalimbali. Ndugu zangu, hata kama unakabiliana na vikwazo, endelea kuamini. Hata kama unakabiliana na mambo magumu, endelea kuamini. Haimaanishi kwamba Mungu amekuacha. Haimaanishi ya kwamba huendelei na safari ya kwenda Kanaani. Usidhani ya kwamba jambo hilo labda si kweli. Endelea kuamini. Hatuna budi kupita katika hayo yote katika jina la Yesu. Namna yote ile ya kumwasi Mungu, namna yote ile kuwa na ya kusitasita na kugeuka, hatutakuwa tofauti na kile ambacho kiliwatokea wana wa Israeli waliokuwa wameasi. Hakutakuwa na kuingia katika nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali. Tutaishia njiani. Mungu yeye mwenyewe atahakikisha kwamba hakuna kuingia katika nchi hiyo. Sasa nchi hii au neno hili linahusiana na maisha tuliyo nayo sasa hapa duniani na maisha yajayo baada ya maisha ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivi sasa tulivyo hapa duniani bado kuna kutolewa nchi ya Misri na kuingia katika nchi ya ahadi ijayo maziwa na asali. Bado kuna baraka ambazo Mungu ametuahidia wakati huu wa sasa hapa duniani. Lakini itategemea sana na jinsi ambavyo sisi wenyewe tunavyoendelea na maisha ya uaminifu na ya utii wakati huu wa sasa hapa duniani, kwamba hata zile ahadi za Mungu ambazo sio kwamba ahadi zote zilizoko katika yeye ni amin na ndio, na kwamba ahadi hizo lazima zitimie. Ziko ahadi zinazotuhusu sisi sasa wakati huu hapa duniani, na ziko ahadi ambazo zinatuhusu hata baada ya maisha ya hapa duniani. Hayo yote ikiwa ni watu ambao tutatembea katika imani na kuendelea kuamini, hata kama tunakabiliana na Waamori, hata kama tunakabiliana na vita, labda ni Mhivi, ni Mperizi, ni Wahiti, ni Wayebusi, vita yoyote ile, kadiri tunavyoendelea kuamini ndivyo tunavyoendelea kuikaribia Kanaani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha haya hatimaye lazima tutafika mwisho. Tutafika kwenye hatima ya Mungu. Tutafika kwenye kusudi la Mungu ambaye kusudi lake ni kutupandisha juu kutoka Misri na kutupeleka katika nchi ya ahadi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mahali hapa tunajifunza jinsi ambavyo usiambatane na watu waovu katika maisha yako ya imani. Usiambatane na watu waovu, kwa sababu Mungu atakapoleta hukumu yake, wewe utakuwa miongoni mwa hao watu waovu. Lakini sio hilo tu, unaweza ukawa unajichelewesha. Unajua lile kundi la wana wa Israeli, kwa sababu ya waovu waliokuwapo katikati yao, ndio maana safari ile ilichukua miaka mingi, miaka 40, mpaka waovu wote waliokuwapo, kizazi kile kifutike, wabakie wale tu waliokuwa watii ambao Mungu aliwakusudia waingie katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika kuishi kwako maisha yako ya imani, sema unajua huyu kweli ni mtu mwovu, lakini mimi sishiriki maovu yake, mimi niko tu karibu naye, mimi nimeokoka.
Unaweza ukachelewesha mambo ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yako. Ni mpaka huyo mtu atakapoondoka katika maisha yako, unaweza ukashangaa mambo ambayo Mungu anaweza kuyafanya baada ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mpango wake Mungu alio nao ni juu yako wewe, sio wewe pamoja na huyo mtu mwingine mwovu. Ndio maana maandiko yanasema hivi, msifungiwe nira na mtu asiyeamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, usifanye biashara na ukafanya biashara ya ubia na mtu ambaye hajaokoka, kwa sababu wewe una baraka zako kama mtu ambaye umeokoka, na huyu unayeshirikiana naye ni mtu aliye mwovu, hajaokoka, hayuko katika ramani ya Mungu, hayuko katika mpango wa Mungu wa kumbariki. Wewe umeambatana naye, unasema unajua huyu jamaa yeye ndiye ana mtaji, huyu ndio mwenye pesa, huyu mtu ni mzuri sana, huyu sio na nini. Mungu atasubiri mpaka mtu huyo atakapoondoka kwenye maisha yako ili uingie kwenye Kanani yako katika jina la Yesu. Ilichukua miaka 40 mpaka wale watu wote ambao walikuwa muamini Bwana, wale waliokuwa waasi, baada ya kufa, ndipo sasa Mungu akawaongoza kuingia katika Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo jizuie kuambatana na mtu aliye mwovu. Unakumbuka wakati ule Ibrahimu alipoambiwa kwamba atoke katikati ya ndugu zake, jamaa zake na wazazi wake, aende katika nchi ambayo Bwana alimwambia kwamba atambariki huko. Ibrahimu akaondoka na mpwa wake. Tunakumbuka? Akaambatana na mpwawe. Lakini walipofika kule mbele, wachungaji wao wakagombana. Maana wote walikuwa ni wafugaji na wana makundi makubwa ya wanyama. Wachungaji wao wakagombana. Ibrahimu akamwambia mpwa wake kwamba sasa kama ni hivyo, yeye achague upande wa kwenda, aende huko ili kusiendelee kuwa na ugomvi baina ya wachungaji na wanyama wao. Alipoondoka tu yule mpwa wake akaelekea pande za Sodoma huko na Gomora, ndipo Mungu sasa alipomwonyesha Ibrahimu huko nyuma mipaka ya nchi aliyokuwa amempa kuwa urithi. Akaanza kumwonyesha mipaka ya urithi ambao alikuwa amempatia yeye na wale ambao watakuja kuwa uzao wake. Ilikuwa ni baada ya yule mpwa wake kuondoka machoni pake. Wako watu ambao unaambatana nao, wako watu ulioshikamana nao ambao watakuchelewesha usiifikie nchi ya ahadi. Maana anasema iko nchi iliyo nzuri, ijayo maziwa na asali. Kuna mahali Mungu amekusudia kupeleke. Kuna mafanikio ambayo Mungu ameyakusudia juu ya maisha yako. Unaweza ukawa unajichelewesha mwenyewe. Unashirikiana na nani? Umeambatana na nani? Uko pamoja na nani? Unafanya ubia na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa namna hiyo hiyo, katika safari hii, ili uweze kufika na kufanikiwa, lazima utupilie mbali vinyago vya kila namna, ubatili wa kila namna, unajisi wa kila namna. Hautakiwi uambatane na wewe katika safari yako hii. Hutafika, utaishia njiani, hutafikia ile hatima yako ambayo Mungu amekusudia hata wakati huu hapa duniani. Kanani inaanzia hapa duniani. Baraka zinaanzia hapa duniani. Ziko ahadi za Mungu ambazo ziko juu yetu hapa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ezekiel sura ya 20 mstari wa 5 mpaka wa 7. Kitabu kile cha Ezekiel sura ya 20 mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 7. Uambie, Bwana Mungu asema hivi, katika siku ile nilipochagua Israeli na kuwainulia wazao wa nyumba ya Yakobo mkono wangu na kujidhihirisha kwao katika nchi ya Misri, hapo nilipowainulia mkono wangu nikisema, mimi ni Bwana Mungu wenu. Katika siku ile naliwainulia mkono wangu kuwatoa katika nchi ya Misri na kuwaingiza katika nchi niliyopelelezea, ijayo maziwa na asali, ambayo ni utukufu wa nchi zote. Nikawaambia, kila mtu kwenu Na atupilie mbali machukizo ya macho yake, wala msijitie unajisi kwa vinyago vya Misri. Mimi ni Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kusafiri kwetu, katika safari hii, Mungu anasema yeye aliye Mungu wetu, tutupilie mbali machukizo yote ya macho, wala tusijitie unajisi kwa vinyago vya Misri. Yaani tabia zile tulizokuwa nazo zamani, mambo yale ambayo tumeyatubia yaliyokuwa ya zamani. Ikiwa tumetoka Misri, tunaelekea nchi ya ahadi ijayo maziwa na asali, Bwana anasema tutupilie mbali vinyago. Achana na mambo hayo ambayo ulikuwa nayo Misri. Acha uovu na dhambi na tabia na mwenendo na yale maovu ambayo yalikuwa ya Misri kule. Achana nayo hayo, yanakutia unajisi, unajiharibia baraka zako, unajizuilia wewe mwenyewe. Matokeo yake, unajua, yani mimi nashangaa sana, yani ninaomba, ninafunga na nini. Hii safari ina kanuni zake ndugu zangu. Watu wengine kwa kutokujua, kwa sababu tunaona tuna uhuru wa kufanya tupendavyo, kwa sababu tunaona kwamba tunaweza kufanya tupendavyo, hakuna mtu atakayetuuliza, hakuna mtu atakayetuuliza tunafanya nini au atakayetuabudu vinginevyo. Tuna uhuru. Mungu ameuacha huo uhuru makusudi ili apate kujua ni nani anayempenda Bwana kutoka katika vilindi vya moyo wake. Mtu huyo hataambatana na vinyago wala unajisi wa namna yoyote ile katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo itakavyokuwa baraka kwako, kwamba utaifikiria hiyo nchi ambayo Bwana ameiahidia yenye kujaa maziwa na asali. Wengi tunashindwa kufikiria hatima ya maisha yetu au mafanikio na baraka ambazo tunazikusudia, na hatuzioni, hatujui kwamba ni kwa nini. Ndugu yangu, uko safarini. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie uko safarini. Mwambie tena uko safarini. Katika kusafiri huku, machukizo yote ya macho, kuangalia vitu visivyofaa, kujihusisha na mambo yasiyofaa, unajitia unajisi, unajinajisi, unajichafua. Vinyago, vinyago, vitu vingine ambavyo unavifanya ni vinyago, ni miungu hiyo. Sasa Mungu atakuacha, huwezi kuingizwa katika nchi ijayo maziwa na asali. Huwezi kuziona baraka za Mungu, huwezi kuingia katika nchi hiyo. Hapa hapa duniani hutaona baraka za Mungu, lakini tutakapofikia mwisho katika Kanaani ya mbinguni hutaona kitu, hutaingia, hutaingia. Kumbukumbu ya Torati sura 11 mstari wa 8 mpaka 12. Kumbukumbu 11 mstari ule wa 8 mpaka mstari ule wa 12. Kwa hiyo yaangalieni maagizo yote niwaagizayo leo, mpate kuwa na nguvu na kuingia mkaimiliki nchi muivukiayo kuimiliki, nanyi mpate kuzifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi Bwana aliyowaapia baba zenu, ya kuwa atawapa wao na kizazi chao, nchi imiminikayo maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maagizo yote niwaagizayo leo, mpate kuwa na nguvu na kuingia mkaimiliki nchi muivukiayo kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusafiri hii safari bila kuwa na nguvu za Mungu. Huwezi kumiliki hata leo duniani hapa, huwezi kumiliki chochote kile kama huna nguvu za Mungu. Kumiliki kunahitaji nguvu, nguvu za kiuchumi, nguvu zinazokupa kibali, nguvu zinazokuongezea akili na maarifa jinsi ya kufanya. Maana sio swala la kuwa na fedha tu. Wako watu wameshakuwa na fedha nyingi zikaisha, alafu wakashangaa, zile hela zote zimeisha. Lazima kuwa na nguvu na Mungu katika hilo, Ili uweze kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwa na nguvu za Mungu zitakazokuongoza jambo gani la kufanya ili uweze kumiliki na kupata faida, uione Kanaani yako iliyojaa maziwa na asali katika jina la Yesu. Leo wako watu hapa mnapata fedha, lakini fedha zenu hatimaye zinaisha, hamjui hata zimeenda wapi. Hamjui hata zimeenda wapi. Sio swala tu la kupata fedha, lakini kuna nguvu na kibali cha Bwana ambacho hicho kinatokana na uhusiano wako na Mungu, jinsi ambavyo wewe unatembea katika maagizo yake, jinsi ambavyo wewe uko pamoja naye, unamtegemea, unamshirikisha. Bwana Yesu asifiwe. Sio swala la mtaji tu. Oh, unajua mimi nikipata mtaji, yani nitafanya mambo makubwa sana. Hapa ni nani leo ambaye anaweza akasema kwamba tangu azaliwe hajapata mtaji? Yuko mtu hajawahi kupata mtaji hapa? Tunatofautiana tu mitaji, lakini hakuna mtu ambaye hajapata pesa hapa ambayo ingemwezesha kuweza kufanya jambo fulani kwa mafanikio. Kila mmoja ameshapata pesa namna hiyo. Lakini kama hakuna nguvu za kumiliki, nguvu ikupayo kibali, nguvu inayokuongoza katika kuwaza na kutenda jambo lile ambalo Mungu anakuongoza ili ufanikiwe, hela zako kila siku utaziona zinapungua, zinapungua. Sasa mbona zinapungua? Zinaenda hizo, zinapungua, zinapungua, mwisho mimi mwenyewe ninayo mifano kadhaa ambayo mtu mwenye pesa, pesa nzuri tu, mamilioni ya pesa, mimi nikaambiwa kwamba huyu msimamie katika mambo yake ili afanikiwe. Zilikuwa pesa nyingi tu kweli, tukafanya mambo ya maana kwa ajili ya makazi yake, hapo zikabakia pesa zingine. Pesa hizi hebu fanyia kitu fulani ambacho kitakuweza wewe kuendesha maisha yako kila siku, uweze kuishi kila siku. Sawa. Sasa ushauri huo ni mzuri. Hebu kwanza basi nipe kwanza milioni 3 hizo hapo. Baada ya mwezi anarudi, zimeisha. Umefanya nini? Yani bwana, shetani. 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 Watu wengine wanamsingizia shetani, wala sio shetani. Huo ni udhaifu wako wewe mwenyewe, au udhaifu wetu sisi wenyewe, kwa sababu hatuna nguvu za kumiliki, hatuna nguvu za Mungu, na tena hatujamshirikisha huyo Mungu mwenyewe, tunatumia akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie kuangalie kuyatenda maagizo yake, ili tupate nguvu za kuingia na kumiliki na kufanya mambo ambayo yatatuwezesha sisi kuingia katika nchi ijayo maziwa na asali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya 11. Yeremia sura ya 11 mstari wa 2 alafu mstari wa 4 mpaka wa 5. Yeremia sura ya 11 mstari wa 2 alafu mstari wa 4 mpaka wa 5. Yasikieni maneno ya maagano haya, ukasema na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Mstari wa 4 mpaka wa 5 sasa. Niliyoamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu, mkafanye sawasawa na yote niwaagizayo ninyi, ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Ili nipate kukitimiza kiapo nilichowaapia baba zenu, kuwapa nchi ijayo maziwa na asali, kama ilivyo leo hivi. Ndipo nikajibu nikasema, amina, e Bwana. Kumbe kupewa nchi ijayo maziwa na asali, au kuingia katika nchi hiyo ijayo maziwa na asali, ni pale ambapo sisi tunafanya sawasawa Sawa sawa na neno lake, kama anavyosema hapa kwamba itiini sauti yangu mkafanye sawa sawa na yote niliyoagizayo ninyi, ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu, ili nipate kukitimiza kiapo nilichowaapia baba zenu, kuwapa nchi ijayo maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Tuna sehemu ya kufanya, tuna sehemu ya kufanya katika maagizo ya Mungu, sio kwa akili au kwa ufahamu kuingia katika nchi ijayo maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wakati huu hapa duniani tunataka kuona mafanikio na baraka mbalimbali, bado iko sauti ya Mungu inayotuagiza mambo ya kufanya ili tuzione hizo baraka, ili tuone tumeingia katika hiyo nchi ijayo maziwa na asali. Kinyume cha hapo, tutasikia tu wengine wanasimulia, lakini sisi hatuoni lolote. Kwa hiyo lazima tuzingatie maagizo ya Bwana. Lazima tuzingatie kanuni ambazo Mungu anatuagiza ili tuweze kufanikiwa. Kinyume cha hapo, endelea kutumia akili zako mwenyewe, endelea kutumia uzoefu ulio nao, endelea kufanya kama jinsi ambavyo ulikuwa unafanya, lakini matokeo yake ndiyo hayo unayoyaona. Nchi iliyojaa maziwa na asali ni nchi njema, ni nchi nzuri, ni nchi yenye unono, ni nchi inayofaa kuishi. Mahali kwenye maziwa na asali, mahali hapo ni mahali ambapo kuna baraka. Maziwa lazima uwepo ng'ombe. Maziwa lazima kuwe na nyasi nzuri ambazo ng'ombe watakula. Mvua lazima zinyeshe. Lazima kuwe na ustawi wa nchi, kuwe na mvua na majani na malisho mazuri ambayo ng'ombe watakula nao watatoa maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunajua asali. Asali inatokana na maua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na maua ambayo nyuki watakwenda katika maua hayo ili wapate kutengeneza asali. Ndio maana hata leo katika asili tu ya kawaida ya nchi ya Israeli, Israeli wanafanya sana biashara ya maua duniani. Nafikiri ni nchi inayoongoza, ni nchi ambayo inaongoza kwa kuuza maua, maua ya mapambo ya mazuri haya. Kwa nini? Ni nchi iliyojaa maua. Kwa hiyo nyuki wanatengeneza asali kutokana na maua. Kwa hiyo lazima iwe ni nchi yenye ustawi wa mimea ambayo inatoa maua. Sasa ndivyo neno linavyosema kwamba ikiwa tunataka kuingia katika nchi ya namna hiyo, lazima tuwe ni watu ambao tunakuwa wepesi, tunatii na tena tuwe waaminifu ili tuweze kuingia katika nchi hiyo ambayo Bwana anatuambia imejaa asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona pia katika safari hii Musa aliwatuma wapelelezi kama jinsi ambavyo tumeangalia pale mwanzo kwamba huyu Kalebu ambaye alisema kwamba maana watu hawa ni chakula kwetu, alikuwa ni mmojawapo wa wapelelezi. Wapelelezi hao walikuwa ni 12, sasa na kabila 12, kila kabila likitoa mtu mmoja kwenda kufanya upelelezi katika nchi hiyo ambayo Mungu aliwaambia kwamba imejaa maziwa na asali. Sasa waliporudi kuipeleleza nchi, wakaleta taarifa kwa Musa na kwa watu ambao walikuwa wakiwasubiria. Wote walisema kwamba nchi ile kweli ni njema, ni nzuri sana, yenye ustawi, yenye unona, ni nchi nzuri. Lakini tatizo liko kwa watu wake, watu wanaoikaa ile nchi, watu ambao wanaikaa ile nchi, watu wale ni wakubwa mno, ni warefu, ni wenye nguvu. Sisi hatuwezi kuwashinda wale, hatuwezi kushindana nao. Tena walituona sisi kuwa kama ni panzi tu, yani walitudharau sana kama panzi tu, kuonyesha jinsi ambavyo watu hawa hawakuwa na imani. Na ndio maana Mungu akasema, ninyi ambao hamkuniamini pamoja na mambo yote niliyowatendea, lakini hamkuniamini katika hili, hamtaingia katika ile nchi, hamtaiona ile nchi. Kwa sababu hata pale walipokuwa wamefika Hawakufika kwa nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipofika hujafika kwa nguvu zako. Hapo ulipo sio kwa akili zako. Hivi leo uko hai unaishi si kwa ujanja wako. Bwana ndiye ametufikisha hapa tulipofika. Kwa nini tusiendelee kumwamini Bwana katika mambo mengine yaliyo mbele yako katika jina la Yesu? Kwa nini? Kwa nini usiendelee kumwamini Mungu katika mambo mengine ambayo unakabiliana nayo? Unaanza kutia mashaka, unaanza kusitasita, unaanza kuwa na wasiwasi. Kwa nini unashindwa kumwamini Mungu katika mambo mengine unayokabiliana nayo sasa katika jina la Yesu? Jambo hilo lilimfanya Mungu kuambia wale watu ambao kuamini kwamba hawataiona hiyo nchi, hawataingia hiyo nchi. Maana walitumwa alafu wakaleta taarifa za kuwavunja watu moyo. Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ile ya 13. Tutaangalia hapo vipande vipande. Hesabu sura 13. Tutaangalia kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu tutaangalia mstari wa 27 mpaka 28, alafu mstari wa 30 mpaka 33. Hesabu sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Sasa kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani ni wapayo wana wa Israeli katika kabila ya baba zao. Mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Mstari wa 27 sasa mpaka 28. 27 mpaka 28. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Wakakuta vile vile Mungu alivyowaambia, wale wapelelezi wakaenda wakakuta vile vile. Mstari wa 28. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Tatizo, ile nchi watu wake ni hodari. Watu wake ni hodari sana wanaokaa katika ile nchi. Miji yao ina maboma makubwa sana. Kwa hiyo inakuwaje? Mstari wa 30 mpaka 33. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi waliopeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Sasa hii ilikuwa ni nyongeza hii. Maana nchi hii inawalaje watu wake wenyewe? Yaani raia wenyewe wanakulana. Hii sio kweli. Ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Huko ni kuongeza chumvi. Unajua unaweza kuongeza chumvi kwenye habari ili tu basi lile unalolitaka wewe lisifanyike. Aliyemwambia kwamba sisi tumeona ninyi kama mapanzi ni nani? Hii ni chumvi. Yaani tukajiona nafsi zetu kama mapanzi. Yeye anaeleza jinsi ambavyo alijiona kuwa kama panzi. Panzi ni mdudu mdogo sana, si ndio? Kwa hiyo kutoka katika umbo hili la kibinadamu mpaka panzi. Hey, panzi mdogo hivyo. Tukajiona nafsi zetu kama mapanzi, na wao ndivyo walivyotuona. Hii ni shida. Hii ni shida. Kumbuka watu hawa mpaka hapa walipofika haikuwa kwa nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa kwa akili zao, haikuwa kwa uwezo wao. Hata huko walikopita walikutana na mataifa ambayo yalikuwa na nguvu kuliko wao. Walipita jangwani ambako kulikuwa hakuna maji, Mungu akawafanyia muujiza wa kupata maji. Walikabiliana na mambo mengi, Bwana akafanya njia mahali ambapo kulikuwa hakuna njia katika jina la Yesu. Na sasa wanafika mahali hapa wanaonyesha kutokuamini kwao. Jambo hili ni baya sana.
Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Isifike mahali ukawa ni mtu asiyeamini, ukakutana na jambo gumu zito, alafu sasa ukakosa imani ya kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza kufanya hata hili. Kwa namna ile ile kama tulivyosikia ushuhuda hapa kwamba fika mahali tu anaumwa akakata tamaa ya kuishi. Akakata tamaa ya kuishi. Ndugu zangu, tusikate tamaa. Katika jambo lolote lile usikate tamaa. Hata Yesu mwenyewe anasema wala msikate tamaa. Katika Luka 18 mstari ule wa kwanza, Yesu anasema msikate tamaa. Usikate tamaa ndugu yangu. Kukata tamaa sio jambo zuri, sio jambo zuri mbele za Bwana. Na namna hiyo ni tunavyokiri udhaifu, jambo hilo linaweza likatupata. Luka 18 mstari wa kwanza akawaambia mfano, huyo ni Yesu. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. O Bwana akusaidie. Unapopita katika magumu, uwe tayari kumwomba Mungu, uwe tayari kuomba. Hata kama kuna kitu kinaonekana machoni mwako, wewe endelea kuliitia jina la Yesu. Maana hujui huyo Yesu atakutokelezea wakati gani. Hujui huyo Yesu atatokea katika hatua gani. Huenda akatokea katika sekunde ya mwisho kabisa. Ile sekunde ya mwisho, mahali ambapo ungesema kwamba sasa basi ndio wakati ambao Bwana atakutokea katika jina la Yesu. Oh, tusikate tamaa kama jinsi ambavyo ilikuwa kwa watu hawa ambao waliwaona tu watu warefu mno, wakaona tu kuta kwamba ni kuta kubwa sana zile ngome zao za adui, wakata tamaa. Lakini ashukuriwe Bwana, katikati yao alikuwepo huyo Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Vijana hao wawili wakasema hapana, hapana, tusonge mbele, twendeni tu tuendelee, wala tusimwasi Bwana. Msiwaogope hao watu, tusiwaogope, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi. Msiwaogope katika jina la Yesu. Unajua huyu mwenye nguvu unayemwona ni mwenye nguvu, hizo nguvu amepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwenye nguvu unayemwona ana nguvu, ana uwezo, hizo nguvu amepewa na Bwana. Na Mungu inapofikia mahali ambapo wewe usiyekuwa na nguvu unashindana naye, na wewe uko pamoja na Bwana, Bwana anauondoa uvuli uliokuwa juu yake. Mungu anaondoa ule uwezo uliokuwa juu yake. Mungu anaondoa kile kibali kilichokuwa juu yake. Mungu anamwondolea zile nguvu na akili zilikuwa juu yake. Kwani ilikuwa kwa Goliath na Daudi. Daudi alikuwa ni kijana mdogo mdogo sana, na alikuwa na fimbo tu mkononi, lakini akamwambia Goliath, mimi ninakujia kwa jina la Bwana. Wewe unanijia mimi na upanga na fumo, mimi ninakujia kwa jina la Bwana. Na ndivyo ilivyokuwa. Haikuwa katika nguvu wala uweza, lakini ilikuwa ni kwa Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatushindi kwa sababu ya nguvu, hatushindi kwa sababu ya fedha, hatushindi kwa sababu ya uwezo. Sisi tulio watu wa Mungu tunashinda kwa sababu ya Roho wake Bwana ambaye anakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunawashinda maadui, tunawashinda wakuu wa giza, tunawashinda wachawi, si kwa sababu ya nguvu tulizo nazo, si kwa sababu ya akili tulizo nazo, lakini kwa Roho wa Bwana. Kwa Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote unapopambana na jambo lililo gumu, wakati wote unapokabiliana na wadui, unapokabiliana na maadui, si kwa uweza wala kwa nguvu zako, lakini kwa Roho wa Bwana aliye pamoja nawe, unao uwezo wa kuwashinda maadui zako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bwana anasema uendapo vitani ukawaona adui zako, Angalia Torati ile sura 20 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati sura 20 mstari wa kwanza. Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako, na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo ambalo Mungu aliwaambia watu hao kwamba wasiogope. Na watu sasa wameshikwa na woga, wameshikwa na hofu, wameshikwa na wasiwasi, hawajui itakuwaje, na tena wanawavunja watu moyo, wanawavunja watu moyo ili wasiendelee na safari yao. Mstari ule tulikuwa tunaangalia hapo, mstari ule wa 27 mpaka mstari ule wa 28. Sasa tuangalie mstari wa 30 mpaka 33. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukatamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Twaweza kushinda bila shaka, tusiwe na wasiwasi. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, tuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya nchi ile walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wake wanaokaa, na watu wote tuliwaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana Wanaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Watu hawa Mungu hakuwaruhusu kuingia katika nchi ijayo maziwa na asali. Ndivyo Bwana anavyofanya. Mtu haamini, unakaa pembeni, wakati wako umeisha. Mungu anatafuta watu walioamini, anaendelea nao mbele katika jina la Yesu. Hesabu sura 14 mstari wa 6 mpaka wa 9. Hesabu sura 14 mstari wa 6 mpaka wa 9. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndivyo tulivyo watu wengi wa Mungu. Tupo katika maisha ya imani, lakini tunapokabiliana na magumu ndio unakuwa mwisho wa imani yetu. Hatuendelei tena na imani. Tumekutana na matatizo, hata utumishi ndio unaishia hapo. Hatuendelei tena kumtumikia Mungu. Hatuendelei tena. Na adui anajua kwamba mtu huyu nikiwa kinyume chake katika biashara yake labda, nikiwa kinyume chake katika familia yake labda, au katika afya yake, huyu mtu ndio mwisho. Anakata tamaa, haendelei. Sivyo walivyokuwa akina Kalebu na Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema hawa peke yao ndio watakaoingia, hao walioniamini katika mazingira magumu, hao ambao waliendelea kunikiri hata walipokutana na mambo magumu, bado wakaamini kwamba nipo mimi Mungu niliyotoa Misri kuwapeleka Kanaani. Hawa peke yao ndio wataiona ile nchi ijayo maziwa na asali. Hesabu sura 14 mstari wa 22 mpaka 24 alafu 30. Hesabu sura 14 mstari wa 22 mpaka 24 halafu mstari ule wa 30. Maandiko hapa sema, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Mstari wa 30. Mstari wa 30. Hakika yangu Hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Bwana Yesu asifiwe. Katika wana wa Israeli hawa wawili na uzao wao, hawa wawili na uzao wao, na wengine wachache sana vijana ambao Biblia inawataja kwamba hawakuwepo katika kundi la hawa, walikuwa hawajazaliwa wakati huo. Hao peke yao ndio walioingia katika nchi ijayo maziwa na asali. Maana yake ni nini? Wengi wanashindwa kufikia hatima ile ambayo Mungu ameikusudia kwa sababu ya kutokuamini. Watu wanarudi nyuma, wanaiacha imani, Wengine kwa sababu ya maagizo ya Mungu wanaona kwamba ni magumu, hawako tayari kuingia gharama. Maana kumfuata Mungu ni gharama, kumtumikia Mungu ni gharama. Watu wanakwepa gharama, wanakimbia gharama. Huwezi kuiona ile nchi. Na ndicho hicho ambacho hata leo katika Kanaani ya duniani watu hatujaingia katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Katika maisha yetu ya kawaida tunaisikia tu hiyo nchi ambayo imejaa maziwa na asali, kwa sababu tunakwepa gharama, tunayakwepa maagizo ya Mungu, na wakati mwingine hatuamini. Hivi ni kweli, ni kweli hili neno linavyosema ni kweli kwamba nikifanya hivi, mbona hapa ni kama gharama, mbona ni kama ninapoteza, mbona ni kama ninatapanya? Hapana, hapana. Na siku hizi wanasemaje? Maneno ya kuambiwa wanasemaje? Maneno ya ongeza na ya kwako, Changanya na ya kwako. Hiyo kwenye neno la Mungu haifanyi kazi kwa jina la Yesu. Maana maneno ya kuambiwa ni neno la Mungu. Sasa neno la Mungu unachanganya na la kwako, imekula kwako katika jina la Yesu. Sasa kwa sababu tuko duniani, ndivyo watu wengi wanavyofanya. Ndio hekima ambayo unasikia hiyo. Bwana leo nimesikia somo, lakini somo lile changanya na ya kwako, changanya na akili yako. We changanya, utabaki hivyo hivyo. Neno la Mungu linajitegemea, liko kama lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Limehakikishwa mara 7, halijapungua katika neno lolote lile. Hakuna cha kuongeza hapo, ni kama lilivyo, kama neno lisemavyo, katika jina la Yesu. Ukishaweka tu hiyo, changanya na ya kwako, umeshakula kwako katika jina la Yesu. Huwezi kupokea kitu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu halichanganywi chochote kile, linabaki kama lilivyo. Ndio maana watu kama kina Kalebu na kina Yoshua, wao ndio waliingia Kanaani. Watu ambao Mungu alisema kwamba watu hawa wameniandama kwa moyo wote, ni watu walio waaminifu, ni watu walio watii, hawaogopi lolote kwa sababu wanaamini kwamba wako pamoja na mimi. Wanaziamini zile kazi walizoziona tangu mwanzo wakati ninawatoa kule Misri, wakaona mkono wangu na mambo niliyoyafanya, wakayaona na yale waliyoyaona njiani, wakaamini moja kwa moja kwamba katika hili chochote kile kilicho mbele yetu tunakiendea kwa jina la Bwana, maana ni Bwana anatupeleka, na huyo Bwana hawezi kutupoteza, anatupeleka katika njia iliyonyoka ya mafanikio, na hatimaye tunakwenda kutokelezea kwenye maziwa na asali katika jina la Yesu. Ngoja mimi nikwambie, asali, hata asali ya kurina. Hivi kuna mtu anaweza kurina asali bila kuumwa na nyuki? Yupo? Unaweza kwenda kuchukua ile asali usiumwe na nyuki? Ah, wewe. Sasa ndivyo Mungu anavyosema kwamba tutapita katikati ya Wayebusi, katikati ya Wahivi, katikati ya Mwamori, katikati yao. Hawa watu tunapita katikati yao, kutakuwa na vita, kutakuwa na mambo ya kukatisha tamaa, kutakuwa na mambo magumu, kutakuwa na kupungukiwa. Lakini tunachojua ni kwamba kule tunakokwenda kutokea, tunakwenda kutokea kwenye nchi ijayo maziwa na asali. Unakwenda kutokea kwenye nchi ijayo maziwa na asali. Hutatokea kwenye nchi ijayo maziwa na asali kabla ya kupita katikati ya Uyebusi, kabla ya kupita katikati ya Mwamori, kabla ya kupita katika majaribu na kuvuka ng'ambo ya pili, ikathibitika kwamba wewe umemwamini Bwana kwa moyo wako wote, umemwandama Bwana kwa moyo wako wote. Hao ndio akina Kalebu mwana wa Yefune, Yoshua mwana wa Nuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi katikati ya wapelelezi wale walikuwa 12.
10 hawakuingia nchi ijayo maziwa na asali. Walioingia walikuwa wawili, Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Ndio maana sio rahisi kuziona ahadi za Mungu zikitimia katika maisha yako. Ili ahadi za Bwana ziweze kutimia katika maisha yako, lazima umwandame Bwana kwa moyo wako wote. Na wakati unamwandama Bwana kwa moyo wako wote, utapita katikati ya majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Utapita katikati ya majaribu. Wakati unapita katikati ya majaribu, lazima Bwana athibitishe kwamba wewe umemwandama Bwana bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na hofu, yani pasipo kumtilia mashaka Mungu. Kuna watu wanamtilia mashaka Mungu kwa sababu ya mambo wanayokabiliana nayo, na hatimaye wanageuka nyuma na kusema hapana, siwezi kuendelea huku, maana mambo ninayoyaona hayanipi amani. Umeacha kuendelea na safari ya kutokelezea kwenye maziwa na asali. Oh, tunapokwenda katika nchi ijayo maziwa na asali, tutapita katikati ya Wayebusi. Tunapokwenda katika nchi iliyojaa maziwa na asali, tutapita katikati ya Waamori, tutapita katikati ya Wahivi, tutapita katikati ya maadui zetu. Lakini Bwana hata hapo yuko pamoja nasi katika jina la Yesu. Usipende mafanikio ya mtelemko, usipende njia za mkato. Hilo ndio tatizo ambalo limewakabili watu wengi, na wakashindwa kuyafikia matarajio yao, wakashindwa kuzifikiria ahadi za Mungu zilizo mzuri mno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umejifunza nini katika ujumbe huu? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Njoo mbele za Bwana. Mshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya ujumbe huu. Ninakushukuru Bwana, maana ni wewe uliyetufundisha kwamba maadui zetu hao ni chakula kwetu, ni chakula kwetu. Hata kama ingekuwa ni majitu makubwa, hata kama ni kuta zilizo kubwa sana zimejengewa hii miji, hata kama watu hawa wanafanana na Wanefili, wanafanana na Waanaki, ni mijitu mikubwa, ni wengi, ni wengi. Bwana umesema hao ni chakula kwetu, tuendelee kuamini hata mwisho, maana hatimaye mwishoni kuna maziwa na asali. Mungu wa rehema, kwa neno hili wape watu wako kuamini, hata kama wanapita katika mambo magumu, hata kama wanakabiliana na majaribu, hata kama wanakabiliana na mambo mazito mno, maadamu wanajua kwamba hawajakutenda dhambi, hawajakutenda uovu, wewe Mungu bado uko pamoja nao. Hata kama kuna roho za mauti zinaonekana waziwazi, hata kama kuna vitisho vya kifo na mauti, Bwana wape kuendelea kuamini kwamba hata hapo Bwana uko pamoja nao, na hatimaye watatokelezea katika nchi ijayo maziwa na asali, katika jina la Yesu. Paza sauti yako, mwombe Bwana. Omba, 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 omba. Unakabiliwa na majaribu gani wakati huu? Unakabiliwa na